Ndugu Waislamu, mambo ni mengi mno ambayo kwamba yamekuja kumuongoza huyu mwanadamu kutaamal na baba yake mpaka ifike daraja kwamba uonekane kweli huyu ni babako, huyu ni mzazi wako na unamheshimu. Mpaka hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, siku moja alikuja mtu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hali ya kuwa ana mtu mzima hivi, akamwambia man hadha maak, huyu ni nani aliyekuwa pamoja na wewe? Yule bwana akasema huyu babangu. Akampa mwongozo huu, akamwambia la tamshi amama wala taqudu qabla wala tad'uhu biismi, usitembee mbele yake, hakikisha ukitembea wewe na babako kaa nyuma. Ikilazimika kukaa mbele iwe ni kwa kuondoa adha, kwamba lazima ukae mbele ili umuongoze akufuate, lakini ikiwa yuko sawa, aona kila kitu, hahitaji kuongozwa, hakikisha humtangulii babako. Hata unapokuja, tumefika mahali, tumefika, tumekaribishwa, usikae kabla hajakaa baba yako. Lakini vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mwongozo wa mwisho alimwambia yule bwana, usije ukamwita kwa jina lake, mwite babangu, ewe babangu, ewe mzazi wangu.